Of course mwanamuziki Shetta ambaye alitamba na Goma Kasa Kasa almaarufu Baba Kaira, ambaye ni takribani miaka kadhaa imepotea, hatujamuona kwenye game ama game Bongo Flava hapa nchini Tanzania, na baadhi ya wasanii wamekuwa wakikopi music ya wenzetu pale. Unapozungumzia moja kati ya muziki ambao umechukua nafasi zaidi nchini Tanzania, ni muziki wa Amapiano ambaye origin kabisa ni pale South Africa kwa Madiba.
Nani
Mara tu baada ya muziki kama hii kutambaa zaidi na zaidi na kupenya kwenye masikio ya Tanzania, ikionekana kwamba wana appreciate kinoma noma, basi mwanamuziki Shetta ameibuka hewani na kwenye mitandao ya kijamii na kuzungumza kwamba anahitaji kuhusika muziki wa Amapiano, na alisema kwamba anahitaji kuongea na kijana ambaye anafanya vizuri kabisa kwenye game. Ni kijana gani na anatesa kinoma noma, mara tu baada ya kuachieve BMW kali kabisa na mjengo mkali kupitia udancers wake pia na aina ya muziki ambaye anaufanya pia. Ni moja kati ya watu ambao wamemkubalika kinoma noma na Watanzania wamempokea kwa hali ya juu. Si mwingine ni Chino Kid, wengi wanapenda kumuita Chino Wanaman, au sio? Ni moja kati ya madansa ambao anafanya vizuri kabisa hapa nchini Tanzania. Lakini Shetta amesema kwamba anahitaji kuongea na bwana mdogo pia kwamba kumsii bana mtu fanye muziki wa Bongo Flava uende mbali zaidi. Kwa unapozungumzia muziki wa Bongo Flava tangu tunapata uhuru nchini Tanzania, mara tu baada ya miaka kadhaa, moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri kabisa muziki wa Bongo Flava, uwezo ukacha kumtaja mtu kama Alikiba, mtu ambaye anamiliki Kings Music Records pamoja na wasanii baadhi ambao wamefanya vizuri kabisa kwenye muziki wa Bongo Flava. Uwezo hata kuwataja kina Diamond Platnumz, lakini bado kuna baadhi ya muziki wanajaribu kuimix hapa na pale. Harmonize TZ, uwezo ukaacha kumtaja Kasimu Mganga, Kasimu Mganga pia kutoka pale Tanga, mkoani Tanga anafanya vizuri pia. Kwa hiyo Shetta bana ameibuka amesema ibana wa Tanzania tuinuke, tusapoti vya kwetu na tuvipende vya kwetu, au sio? Unaambiwa mjasiri acha siri, akiacha siri ana akili. Haina noma mwanangu, hii hapa ni Kiswahili TV, habari na burudani taking up next ndani ya Kiswahili TV, mtoto wa nguvu. Usiache kusubscribe, kulike na kushare pia. You already know tupo vizuri kabisa, gotta go, stay around, stay tuned.